Mtazamaji wa Kishamba TV, mchana huu wa leo tumeshuhudia draw ile ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup, nikimaanisha michuano ile ya Klabu Bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Na timu kwa hapa Tanzania ambazo zilikuwa zinatazamwa zaidi, wengi walikuwa wanaitazama Singida Big Stars, Azam FC, Yanga pamoja na Simba. Hizi ni timu nne ambazo zinaiwakilisha Tanzania katika michuano hii ya kimataifa. Lakini mara baada ya draw hiyo, ni kutajia kwa upande wa Simba na Yanga, mshindi kati ya African Stars na Power Dynamos ya kule Zambia ndio atacheza na Simba, na baada ya hapo atakayeshinda atakwenda moja kwa moja hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa Young Africans ni mshindi kati ya AS Otoho ya Kongo pamoja na El Merreikh, na mshindi atacheza na mshindi kati ya AS Asas ya Djibouti pamoja na Yanga ya kutokea Tanzania. Na Yanga anaanzia hatua za awali kabisa, tofauti na Simba yeye ambaye anaanzia hatua ile ya pili. Niko na James Tupatupa hapa, mchambuzi wa soka, nataka tuzungumze naye ana maoni gani juu ya draw hii ya mchana wa leo. Habari yako?
Poa, mambo?
Safi kabisa, uko vizuri?
Niko poa sana.
Mchana huu wa leo tumeshuhudia draw. Pengine majibu ya draw hii wewe yamekupa kitu gani baada ya kuiona draw?
Of course kwanza tuna bahati. Of course Tanzania tuna bahati. Lakini niseme bahati tu, pia tuna upande mwingine tuna jitihada nzuri sana. Kwa nini nasema nimepokea na kwamba tuna bahati? Kwa sababu kama ambavyo umetaja hapo, timu zote zinazokutana na Simba Sports Club baada ya mechi za hao watakaocheza, lakini pia timu itakayokutana Young Africans bado ni timu zile ambazo ni za kawaida, sio timu zile ambazo za kutikisa ama miamba, unaona, za kawaida. Kwa hiyo ni bahati kwa sababu unajua unapoanza kila mtu anataka mguu wa kutoka uwe mwema. Kwa hiyo unapotoka na mguu ambao most likely ni wa kawaida sana, ni hatua nzuri. Kwa hiyo tuna bahati, lakini pia tuna jitihada kwa upande mwingine. Jitihada inakuja kwa upande wa Simba Sports Club. Simba pengine angetakiwa naye kuanzia huko mwanzo, hatua za mwanzo ambapo pengine angejikwaa na vitu kama hivyo, lakini tazama experience yake ambayo yuko nayo, lakini pia namna alivyomaliza msimu uliopita amejikuta amekusanya point ama nafasi inayomfanya aanzie katika mzunguko wa pili. Kwa hiyo unaweza kusema sio bahati ila ni jitihada. Kwa hiyo ukivichanganya kwa pamoja unapata hicho nilichokizungumza, lakini naona ni timu ambazo ama ni michezo ambayo timu zetu zitasonga mbele. Yani unaweza kusema kutokea kule kwa sababu isivyo bahati ni kwamba mpira wa miguu ni tofauti na ngumi. Ingekuwa ngumi basi tungesema labda Yanga isicheze na Asas. Ingekuwa ni mchezo wa ngumi tungesema Simba Sports Club isicheze na yoyote atakayekuja kati ya hapo, kwa sababu tayari Young Africans kwa namna alivyomaliza last season CAF Confederation Cup amemaliza kama giant kwa msimu huo, lakini pia Simba Sports Club kwa namna alivyomaliza na kwa experience ya miaka mitatu minne nyuma amekuwa kama giant. Kwa hiyo unaweza kusema uzito wao ni mkubwa ukilinganisha na watu wanaokutana nao, lakini kwa vile mpira ni mchezo ambao yoyote anapangiwa na yoyote, tumekutana na bahati.
Katika timu zote hizi nne na ambazo zimepangiwa ikiwemo Singida anakwenda kucheza na JKU, wanavuka maji tu hapo, unaona zikisonga mbele zaidi bahati ya timu hizi nne?
Yes, ndio maana nikasema nimetumia neno bahati kwa sababu unaona hata hivyo au Singida na JKU, kusema kweli tumekuwa tukifuatilia mpira wa nyumbani. Nikiweka sasa hivi hapa Singida Fountain Gate alafu nikiweka JKU utaona kabisa mzani kwa maana ya uzito unalalia kwa Singida. Ni heavy zaidi ya JKU. Kwa nini? Kwa sababu namna ambavyo wameichanganya timu yao, unapata mseto fulani hivi ambao ni amazing. Wachezaji wazawa plus wachezaji wa kigeni, lakini pia wana kocha ambaye ni experience Van der Pluijm, unaona bwana, lakini pia unapozungumzia masuala ya kiuchumi Singida Fountain Gate wako stable. Unapowakutanisha na JKU, kusema kweli JKU wamekuwa wakijitahidi, lakini bado hawajafika kwenye meza kiasi cha kushawishi kiasi hicho. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu Tumeona mechi ambazo Singida amekuwa akicheza, ingawa za hapa hapa ndani, lakini ambao wamekuwa namna ambavyo wamekuwa akipambana, namna ambavyo amekuwa akipata ushindi wake, unashawishika kuamini kwamba huyu kidogo ana zali fulani. Kwa hiyo unaona kabisa Singida nafasi ya kuondoka kwa maana ya kwenda katika hatua inayofuata, lakini ikitokea Singida hajaenda, mpira wanasema una maajabu yake na una matokeo wakati mwingine ya kikatili. Ikitokea JKU ameenda, bado Tanzania inabaki pale pale kwenye mwamvuli wa bahati, kwa maana ya tumekutana wenyewe kwa wenyewe, mmoja anaondoka.
Simba wametangaza kucheza na Power Dynamos, hao ni mabingwa kutokea kule Zambia, na katika draw ilivyopangwa huenda pia wakakutana katika upande huu wa ligi ya mabingwa. Unazungumziaje? Kwa sababu wataanza kukutana kwenye Simba Day na Mungu akijalia upande wa pili watakutana tena.
Ya, kipimo kizuri sana kwa Simba Sports Club na ni jambo zuri sana kwa Simba Sports Club kwa sababu siku zote ndoto ya mwalimu ni kucheza na mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo mwalimu unapomaliza mechi kimsingi unaandika ripoti. Kocha yoyote duniani anatakiwa hivyo. Akimaliza tu dakika 90 anakaa na wabenchi yake wanaandika kwamba mechi ya leo kwa upande wetu sisi Simba Sports Club, uimara katika timu ulikuwa ni katika eneo la viungo, udhaifu ulikuwa ni katika eneo la ushambuliaji, au vice versa, uimara ulikuwa kwa washambuliaji, udhaifu katika viungo. Na katika ripoti hiyo hiyo unaandika tuboreshe nini katika mechi ijayo dhidi ya mpinzani. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unakuja kwa watu uliokutana nao, mfano ambao nimecheza nao walikuwa na uimara sehemu fulani, ndio maana wakatumia sisi kama wadhaifu. Kwa hiyo ukishaweka ripoti ya wapinzani wako unaiweka pembeni, kwa sababu umeiandika, itakusaidia kuboresha timu yako. Sasa kitu kizuri kwa Simba, ataifanyia kazi ripoti ya wapinzani wake Dynamo baada ya kucheza nao kwenye Simba kilele chao, alafu baada ya hapo ataiweka reserve kana kwamba kama watakutana basi ataingia kwenye makabati, ataivuta ile ripoti alafu ataita watu wake. Mnakumbuka ile ripoti? Unakumbuka tulikubaliana kwamba udhaifu wetu ulikuwa sehemu fulani, uimara wao ulikuwa sehemu fulani. Tunakutana nao. Kwa hiyo tufanyeje? Uimara ulikuwa kwa nani? Ulikuwa kwa labda Henock Inonga. Inonga njoo, ulikuwa imara sana. Tunataka quality ile ile ulotupa. Udhaifu ulikuwa kwa nani? Labda udhaifu ulikuwa kwa mshambuliaji fulani. Okay, tunataka u upgrade, uongeze hii mpaka ufikie level ya juu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Unaingia kwenye mtihani wa form 4, tayari pepa unaokwenda kufanya ulishaifanya hapa kwenye mtihani wa moko. Yaani ndio unaambiwa mtihani unaenda kukutana nao ni huo. Kwa hiyo mchezo unakuwa na wajua tayari uimara wao ni huu, udhaifu wao ni huu. Kwa hiyo ni advantage nzuri sana kwa Simba Sports Club.
Tukimalizia kwa upande wa Young Africans na wapinzani wao.
Tukimalizia kwa upande wa Young Africans na wapinzani wao, bado pia naona Young Africans ana advantage nzuri ya kusogea mbele. Kwa nini nasema hivyo? Tusogee hivi kidogo. Nasema hivyo kwa sababu Young Africans kiukweli kwa misimu hii miwili wamekuwa na timu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kupambana. Kwa maana ya uongozi wa timu lakini pia na wachezaji wenyewe wapo tayari kwa ajili ya kupambana, wameprove hilo. Halafu wametoka katika hatua ya kucheza finali CAF Confederation Cup. Kwa hiyo bado wana moto tayari, wamekwisha onja nyama, wanajua utamu wa nyama, wanajua turudi vipi. Ukitazama wapinzani wao Asas, ukiwatafuta katika soka la Afrika unawakuta mbali sana, yani unawakuta mbali sana. Ukiwatazama last time CAF Confederation Cup, ukiwatazama last time kucheza CAF Champions League, ukiwatazama unaona wako mbali sana kwenye ramani ile. Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba Young Africans ana uzito wa kucheza heavyweight, lakini amekutana na mtu ambaye anacheza lightweight, uzito mwepesi. Kwa hiyo kazi kwake kutumia tu mchezo vizuri wa mwanzo, anaondoka tu ijayo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa bwana, huyo ni James Tupatupa akitoa maoni yake baada ya draw ile ya CAF Champions League na Confederation Cup ambayo imefanyika mchana huu wa leo. Nikukumbushe tu kwamba kwa timu zile ambazo zinaanzia hatua ya awali upande wa CAF Champions League, ukipigwa kule huna nafasi ya kwenda upande wa shirikisho. Yaani ukipigwa, ukiondolewa kule ni nyumbani. Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Kishamba TV, endelea kutufuatilia. Jina langu ni Teddy Tino, tunakupenda sana.